Hakuna mtu katika BAKWATA anayeshinikiza kwamba jambo lile lije lifanyikie BAKWATA makao makuu, au mwenye nia kwamba kuna haja ya BAKWATA makao makuu kuchukua msikiti ule. BAKWATA haihitaji kuchukua msikiti wa aina yoyote, ila BAKWATA inasimamia amani, utulivu na utaratibu katika misikiti. Kwa hiyo BAKWATA mahitaji yake ni kuona kwamba kunakuwa na utulivu na amani katika msikiti wa Kigogo. Lakini BAKWATA inachosisitiza ni kwamba kikundi kidogo cha watu kisisimame kwa niaba ya watu wengine kuwaamulia watu wa Masjid Islah ambao ni waumini wengi. Kwa hiyo BAKWATA uumini wake ni kwamba mamlaka ya uongozi wa msikiti, maamuzi yote yanayotakiwa kupatikana yatokane na waumini wa msikiti wa Kigogo Islah wenyewe. Kilichotokea katika kamati ile baada ya kabidhi wasiku simama na kuitaja ile kamati, walidai kwamba kuna watu ambao wao hawajui, wameletwa, watu ni si waumini wa pale. Sasa kimsingi kabidhi wasi ana uwezo wa kumteua mtu yote kwenda kamati yoyote anayoiona yeye kuelekea kwenye kupata uchaguzi, lakini kwenye uchaguzi wanaoshiriki ni waumini wa msikiti ule. Kwa hiyo yale mamlaka yalikuwa kwenye nafasi ya kabidhi wasi. Kilichotokea ni kwamba kuna kikundi kidogo ambacho kilikuwa kinakwenda sana kwa kabidhi wasi mara nyingi kulilia hiyo hali kwamba kuna malalamiko haya. Basi kabidhi wasi kwa busara aliwapa nafasi na wao kujieleza na kuzungumza. Lakini baada ya kufika pale pia ilionekana kwamba kamati watu wale ni watu wachache sana, ni watu wanne au watano, hawezi kusimama kwa niaba ya waumini wote wa Masjid Islah Kigogo. Kabidhi wasi alipoona kuna utofauti huo, aliona ni vizuri jambo hili arudishe kwa waumini wa Masjid Islah Kigogo, aende pale yeye mwenyewe, aite waumini wote wa msikiti ule pale, akae asikilize hoja. Akipata hoja nzuri za waumini wale na pengine wamshauri vizuri katika kupata kamati ambayo ni shirikishi ya waumini katika eneo lile ili waweze kuongoza katika kipindi hicho kifupi. Ndicho ambacho kabidhi wasi alikiamua na akaomba kwamba tarehe 20 mwezi huu basi yeye atakwenda pale msikitini katika kusikiliza waumini katika jambo hili la kuelekea kupata kamati ya mpito kuelekea kupata bodi ya wadhamini ya Masjid Islah. Wito wetu kama BAKWATA ni kwamba hatutaruhusu kikundi chochote kidogo chenye nia ovu na maslahi binafsi katika misikiti kichukue nafasi ya kutaka kuongoza bila utaratibu wa wenye msikiti wenyewe, waumini wenyewe au watu wengine, kitu ambacho kinaleta fujo katika misikiti, kinaleta uvunjifu wa amani katika misikiti, na hilo hatutalivumilia hata kidogo. Hasa katika kipindi tulichonacho hiki, tunahitaji utulivu, amani ya hali ya juu sana katika maeneo yote. Kwa hiyo sisi kama Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA hatutamvumilia yoyote katika kundi lolote linalotokana na upande wowote ule lenye kutetea maslahi binafsi likaacha maslahi ya umma, maslahi ya jamii nzima katika kuelekea kusimamia rasilimali na ustawi wa jamii katika misikiti mingi ikiwemo huu msikiti wa Kigogo. Kikundi kidogo ambacho kiko pale Kigogo, vikundi viwili nadhani ambavyo viko vinapingana pale, havitopewa hiyo nafasi. Aidha vikubaliane wenyewe kwa wenyewe kukubali katika kusimamia na kuweka viongozi ambao wanakubalika, la wakishindwa, kabidhi wasia akiamua yeye, hakuna wa kumkatalia katika eneo hilo. Sisi tutahakikisha kwamba swala la ibada katika msikiti huo unaendelea vizuri kama maelekezo kwa mujibu wa sheria za dini unasimamiwa. Historia ni kwamba ule msikiti ulikuwa na bodi ya wadhamini iliyomaliza muda wake, na baada ya ile bodi kumaliza muda wake ikatakiwa kufanyika uchaguzi pale na iingie bodi nyingine kwa sababu hata hiyo bodi iliyomaliza walikuwa na tuhuma nyingi ambazo bado ziko katika vyombo vya uchunguzi na hazijamalizika. Kwa hiyo katika kuendea uchaguzi mwingine kulikuwa na kasoro mbalimbali ambazo zilikuwepo ili itimie hadhi ya kufanya uchaguzi huo mwingine. Kwa Hiyo kabidhi wasii mkuu wa serikali ambayo ni RITA ndiye mwenye jukumu na mamlaka ya kusimamia bodi za wadhamini za taasisi mbalimbali ikiwemo taasisi hizi zetu za dini. Kwa hiyo ambao wadhamini hao majukumu yao makubwa ni kwenye usimamizi wa mali za taasisi, sio mambo ya ibada, ni kwenye mali za taasisi. Kwa hiyo sisi BAKWATA hatuingii kwenye section yoyote ile inayohusiana na mambo ya wadhamini, bali kabidhi wasii na sheria ya wadhamini ndio inayoongoza mhimili huo. Kwa hiyo kabidhi wasii ndio mwenye mamlaka ya kuteua ya kusimamia upatikanaji wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo kabidhi wasii alipoona kwamba mamlaka yake ya kwamba hakuna bodi ya wadhamini, aliteua bodi ya wadhamini, aliteua kamati ya mpito kuelekea kupata bodi ya wadhamini. Kamati ya mpito ile imefanya kazi yake, ikamaliza muda wake, lakini pia ikaongezewa muda kidogo, lakini ikamaliza muda wake hivi juzi karibuni tu. Kwa hiyo baada ya kumaliza muda wake kukatokea kuna utofauti mkubwa sana katika kamati hiyo iliyomaliza muda wake. Kwa hiyo ilishindwa kufanya kazi na kutimiza zile hadidu za rejea ambazo walipewa na kabidhi wasii. Kwa hiyo mamlaka ya kabidhi wasii ina uwezo wa kusema waongezewe muda au wavunje ile kamati au waweke nyingine. Kwa mujibu wa alivyoona yeye kabidhi wasii, aliona ni bora aunde kamati nyingine ya mpito kuelekea katika uchaguzi wa bodi ya wadhamini. Kwa hiyo kabidhi wasii alichokifanya ni kuangalia watu ambao anaweza akawaweka katika kamati ya mpito ili kuelekea kwenye uchaguzi wa bodi ya wadhamini na kuwapa hadidu za rejea ambazo ndizo zitakazopelekea kupata bodi ya wadhamini. Sasa juzi nilipata barua ya mwaliko kuhudhuria katika kikao hicho ambacho kabidhi wasii alikuwa ametaja bodi mpya ya wadhamini ya watu watano ambao aliona yeye kwa mamlaka yake awateue kusimamia swala la kamati ya mpito kuelekea kwenye uchaguzi. Katika kikao kile kulitokea sintofahamu kwa sababu pale walikuwepo kamati ya muda iliyopita, lakini hao wapya ambao walitakiwa kuchaguliwa, lakini kulikuwa na watu wengine waliokuja pale ambao kwa namna nilivyouliza niliambiwa ni waumi, baadhi ya waumini wa msikiti ule wa Kigogo ambao ni wachache sana, lakini uongozi wa msikiti kama maimamu nao walikuwepo pale. Na sisi BAKWATA mkoa, BAKWATA taifa, BAKWATA mkoa na BAKWATA wilaya tuliitwa kama waalikwa katika kikao kile. Kwa hiyo ni mamlaka ya kabidhi wasii katika mchakato huo na ni mchakato halali kwa kabidhi wasii kufanya jambo hilo. Tuhuma zinazotokea kwamba BAKWATA jambo lilitokaje kutoka kwa shehe wa mkoa mpaka likaja BAKWATA taifa ni kwamba jambo lile lilitokea kwamba kamati ile iliyopita ilikuwa na pande mbili zilizokuwa ambazo hawaelewani vizuri. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kulikuwa na kutuhumiana kati ya mkoa wa Dar es Salaam. Kuna watu walikuwa wanamtuhumu shehe wa mkoa, kuna watu walikuwa wanamtuhumu katibu wa mkoa, hatimaye wakafika mpaka kwa Mheshimiwa Mufti na Shehe Mkuu wa Tanzania. Ndipo Mheshimiwa Mufti akaagiza swala lile basi liondoke katika mikono ya ngazi za chini lirudishwe makao makuu BAKWATA, na ndipo kabidhi wasii alipoomba kwamba kama kuna mambo yanayohusiana na pale Kigogo Islah, basi ngazi ya juu ya BAKWATA makao makuu itasimamia jambo hilo kwa maelekezo ya Mheshimiwa Mufti. Kwa hiyo ndio maana kabidhi wasii aliagiza BAKWATA mkoa, taifa na wilaya.
Babdeomiladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.